Na tukiwa bado hapa nchini ni kwamba taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari hapo jana ni kuteuliwa kwa mkuu wa dayosisi kuu ya Kigali, ninamaanisha Askofu Antoine Kambanda, kuwa kardinali. Kardinali ni cheo ambacho ameteuliwa na Papa Francisco hapo jana, na amekuwa na mengi ambapo amezungumzia kwamba alishitushwa na kile ambacho aliweza kukisoma naye kwenye vyombo vya habari, lakini akasema ni mapenzi ya Mungu. Na hii ni mara ya kwanza kwa Rwanda kuwa na kiongozi wa kiroho kwa dhehebu la Kikatoliki ambalo lina waumini wengi kwa cheo cha kardinali. Na studioni tunaye mchambuzi wetu ambaye ni mwandishi wa RBA, Bwana Manishimwe Jean Damascene.
Jean Damascene.
Asante sana Pasco Buhura.
Jean Damascene, hii ni mara ya kwanza kwa Rwanda kupata kardinali. Labda umepokea kwa hisia gani na pamoja na Wakristo ambao umeweza kuzungumza nao?
Pasco, kusema kweli habari hii imepokelewa kwa furaha tele katika kanisa Katoliki nchini Rwanda, kwani kama unavyosema ni mara ya kwanza kupata kiongozi wa cheo cha kardinali nchini Rwanda, na tukikumbuka kwamba habari hii inakuja baada ya miaka 120 tangu kanisa Katoliki kuanzishwa nchini Rwanda, na ni furaha kubwa kwani kanisa inapata uwezo wa kutoa mchango wake katika kanisa ulimwenguni. Na kardinali kawaida huwa ni mtu ambaye anaweza kuwa ni tuseme ni mshauri wa papa katika maswali mbalimbali. Hapa nchini Rwanda ilikuwa ni furaha kwa Wakristo, kwa waumini wa Kikristo wa dini ya Kikatoliki, na ni jambo ambalo linaeleweka.
Labda kitu hapa mtu atajiuliza, labda Jean Damascene, mtu akiangalia kwa takwimu ambazo zipo, Rwanda ni moja ya nchi ambazo zimekuwa na Wakatoliki wengi kwa miaka mingi, kwa kipindi hicho ambacho umeelezea tangu wamisionari walipofika nchini Rwanda, na hata nafikiri aliyekuwa mfalme wa mwisho wa, sio, nafikiri wa pili kutoka mwisho, Rudahigwa alifikia mpaka sehemu akaikabidhi Rwanda kwa mikononi mwa Yesu Kristo kama akisema ni mfalme wa wafalme.
Ndio mfalme.
Lakini ukiangalia mtu atajiuliza kwa nini miaka yote hii na kwa nini Rwanda haikuwahi kupata kardinali licha ya kuwa na imani kubwa ya Ukatoliki.
Pasco, hapa naweza kusema kwamba kumteua askofu fulani kuwa kardinali huwa ni uamuzi wa papa mwenyewe, lakini papa anafuata vigezo mbalimbali, na mojawapo ya vigezo hivyo sio idadi ya waumini.
Naam.
Kwanza papa anaangalia waumini hao wamefika wapi, kanisa ikoje.
Na maendeleo gani
Sio maendeleo ni ama tuseme
Imepiga hatua gani kiimani? Naam.
imepiga hatua gani kiimani, kimaendeleo, inasimama vipi? Na jambo la muhimu hapa ni kujitegemea. Hapa tukikumbuka kwamba hapo mwanzoni kanisa Katoliki nchini Rwanda waumini kwa ujumla walikuwa wakitegemea kanisa za nje barani Ulaya. Lakini wakati huu kanisa Katoliki nchini Rwanda imeshakomaa, imepiga hatua na ina uwezo wa kujitegemea kiongozi na kimaendeleo na kiimani, bila shaka imepiga hatua.
na kiuchumi?
Na nafikiri kwamba jambo hilo limechangia katika maamuzi ya Papa Francisco.
Labda kuwa na kardinali sasa, turejee katika umuhimu wake. Kuna umuhimu gani kuwa na kardinali kwa kanisa na kwa taifa kwa ujumla?
Kwa kanisa Katoliki nchini Rwanda tunaweza kusema kwamba sauti ya kanisa itaweza kueleweka, kwani kardinali anakuwa na uwezo wa kumpata moja kwa moja Papa bila kupitia mtu mwingine. Ni jambo kubwa, na kwa kanisa Katoliki bila shaka kanisa itachangia katika kusaidia katika maswali mengine ulimwenguni. Papa anaweza akampeleka kardinali fulani kumsimamia katika kanisa nyingine katika nchi fulani. Na kwa kanisa, kwa Rwanda kama nchi naweza kusema kwamba ni jambo la maana, kwani Kama nilivyosema hapo mwanzoni, Papa anaangalia kanisa inajitegemea vipi, na naweza kusema kwamba jambo hilo linaoana kabisa na mantiki ya Rwanda, ya uongozi wa Rwanda wakati huu. Mnajua kwamba baada ya mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi,
Ambayo pia kanisa Katoliki linashutumiwa sana kwamba waumini wake na baadhi ya viongozi walishiriki.
Ndiyo, lakini katika harakati za kujijenga upya baada ya kusimamisha mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi, kwa misingi ya umoja na maridhiano, bila shaka kanisa Katoliki imechangia.
Naam.
Na nikirejea kwenye jambo hilo la kujitegemea, nilikuwa nikisema kwamba uongozi wa Rwanda umeamua kujenga upya Rwanda kwa kuzingatia msingi huo wa kujitegemea, na nilikuwa nikisema kwamba jambo hilo linaoana na kigezo hicho cha kujitegemea kwa kanisa, na kwa nchi naweza kusema ni jambo la maana, kwani kupata Mnyarwanda anateuliwa kuwa na cheo kama hicho, kupata umaarufu kama huo, bila shaka kwa taifa ni jambo la muhimu
Shukrani sana Jean Damascene Manishimwe kwa uchambuzi huo, na tukushukuru sana, na bila shaka waumini wa kanisa Katoliki watakuwa wanaendelea kusherehekea.
bila shaka.
Naam.